Sehemu ya mafanikio hayo ni kukamatwa kwa watuhumiwa 7 ambao hawa walipanga na kushiriki kufanya utapeli kwenye nyumba ya watawa wa kike huko eneo la Bigwa Sisters. Hii tukio limetokea tarehe 16 mwezi huu wa 8 mwaka huu katika eneo la Bigwa, manispaa ya Morogoro. Watuhumiwa hao waliingia kwa jinai ndani ya eneo la makazi ya watawa hao wa kike kwa maana ya sisters na kunadi madini bandia kwa ajili ya kujipatia kipato, na walijibainisha kuwa ni watafiti wa malikale na kwamba eneo hilo ni sehemu ya utafiti wao, hivyo washirikiane nao, na ikiwa watakubali kuuza lile eneo basi wanaweza wakapata kipato kikubwa. Kwa hiyo taarifa zile zilifika kituo cha polisi na polisi kwa haraka walifika eneo lile na kufanikiwa kukamata watuhumiwa wanne ambao katika upekuzi wamekutwa wakiwa na simu 13 na laini za simu 27 za mitandao mbalimbali ambayo ina usajili wa majina tofauti tofauti, na wamekuwa wakizitumia katika kufanya utapeli kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wa Morogoro na mikoa mingine ya Tanzania. Waliokamatwa wamefahamika kwa majina kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Janet Winston Muhuvile, huyu ni mwanamama ana umri wa miaka 35, lakini mfanyabiashara mkazi wa hapa Kigurunyembe, Morogoro. Pia tumemkamata Samson Amos Kani, ana umri wa miaka 51, huyu ni mkazi wa Songea huko. Kwa hiyo amekuja ameungana na hao wenzao kufanya utapeli. Lakini Ramadhani Nasoro, mfanyabiashara mkazi wa Dar es Salaam. Karim Mlawa, miaka 43, mfanyabiashara naye mkazi wa Dar es Salaam. Daniel David, miaka 40, mfanyabiashara mkazi wa Dar es Salaam. Rongindo Muyovera, miaka 66, mfanyabiashara mkazi wa Dar es Salaam. Mwingine ni Joakim Mwinyimvua, ana miaka 65, mfanyabiashara mkazi wa Kilimanjaro. Kwa hiyo tunaona hawa wamekuja wakiwa na mwenyeji wao huyo mwanamama niliyemtaja kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kwa maana ya Ruvuma, Songea huko, Dar es Salaam. Kwa hiyo wakaanza kufanya utapeli kwenye mkoa wetu. Na natoa wito kwa watu wote kujiepusha na vitendo vya uhalifu na kuacha tamaa ya kujipatia mali kwa njia zisizo halali. Aidha, niwatake wananchi waendelee kutoa taarifa kwa wingi. Sisi polisi tutaendelea kuwa waaminifu kwao na kuzifanyia kazi kwa weledi na uaminifu.